Mimi naitwa Francia Chengula na ni Mtanzania ambaye ninaishi Uingereza. Leo nimepata fursa nzuri sana ya kuja hapa Wembley Park kwa ajili ya kuhudhuria mkutano ambao rais wetu Jakaya Kikwete alikuwa amekuja kuongea na sisi Watanzania ambao tuko hapa Uingereza.
Nakupenda Tanzania, nchi yangu Tanzania, moyo wangu jivunia, mimi ni Mtanzania. Nakupenda Tanzania, nchi yangu Tanzania, moyo wangu jivunia, mimi ni Mtanzania. Hata nikiwa mbali nawe, bado mimi ni Mtanzania. Moyoni umejaa tele na Kiswahili najivunia. Tembea yangu, kuvaa kwangu, kula kwangu, matendo yangu, Mtanzania, Mtanzania halisi mimi. Nakupenda Tanzania, nchi yangu Tanzania, moyo wangu jivunia, mimi ni Mtanzania. Nakupenda Tanzania, nchi yangu Tanzania, moyo wangu jivunia, mimi ni Mtanzania. Popote pale niendapo, hakika mimi nakutamani sana. Mazingira yako ya upendo na amani yanigusa sana. Uzuri wako, sura yako, lugha yako na watu wako.
Leo tulikuja na product mbili. Ya kwanza ni WESTADI ambayo ni mpango mahususi kwa Watanzania wanaoishi nchi za nje. Ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais kule Marekani mwaka 2011 na Canada kule 2012 na 14 tumekuja Uingereza hapa. Mpango huu unahusu Watanzania kwamba waweze kuchangia dola 300 au paundi 170 kwa mwaka. Inaweza kuwa ni insurance nzuri kwa ajili kwamba ikitokea amefariki basi tunasafirisha mwili wake mpaka Tanzania au tunaingia gharama za kuzika pale aliko kama ameamua kuzikwa. Leo tuna mkutano muhimu sana na rais, lakini sisi tukaamua tuje tuzungumze na Watanzania wa Uingereza. Tumebuni mpango ambao utaondoa hayo matatizo, kwamba wewe kama ni Mtanzania unaishi ughaibuni utajiwekea bima yako kwa kulipa wastani wa dola 300 kwa mwaka. Paundi ni ngapi hizo? 100, 160, 170, si ndio? Kwa mwaka. Ukishalipa hiyo pound 170 mfano, utakuwa umejiwekea bima yako wewe mwenyewe kwamba endapo nitafariki basi nitaamua aidha nizikwe hapo hapo nilipo kwa gharama za hiyo bima, au mwili wangu usafirishwe upeleke wapi? Upeleke wapi? Nyumbani. Na si hivyo tu, unaweza kusema bwana, mambo ya kufa nikifa si watanipeleka tu. Si hivyo tu, ukishalipa hiyo dola 300 au paundi 170 kwa mwaka, utakuwa na uwezo wa ku nominate watu wanne kule nyumbani, wawe ndugu zako, wawe jirani zako, watatibiwa kwa mpango wa matibabu wa NSSF. Lakini wakati unachangia hiyo hiyo dola 300 inakupa uwezo wa kutaja watu wanne ambao wanakuhusu kule nyumbani Tanzania, Waweze kupata matibabu. Mpango huu tayari una wanachama zaidi ya 300 wa Tanzania, wengi wao kutoka Marekani, na pia kuna wategemezi wengi kule Tanzania ambao sasa hivi wanapata matibabu kwa ajili ya mpango huu. Kwa hiyo ni mpango ambao ni mzuri, unaondoa matatizo yote, ni bima nzuri, lakini pia inakufanya sasa uweze kuishi comfortably kuliko mambo ya mtu amefariki karibu wiki mbili tatu, mnapoteza muda wa kuzalisha, mnaenda kuchangishana. Tumeamua sisi kubuni mpango huu kwa ajili ya kuondoa tatizo, lakini pia wakati mwingine unapigiwa simu nyumbani, mara bibi mgonjwa, mjomba mgonjwa, mama mgonjwa. Basi ukishalipa hiyo dola zako 300 kwa mwaka, unataja ndugu zako wanne wa karibu, wanatibiwa kwa kupunguza matatizo ya hapa na pale.
Nikiangalia naona WESTADI ni skimu ambayo kwa kweli itakuwa nzuri sana kwa Tanzania ambayo tunaishi huko ughaibuni, kwa sababu mara kwa mara pindi unapofariki au unapofiwa tunakuwa tunajaribu kushirikiana kama ilivyokuwa mila na desturi yetu, kuchangiana ili kuwezeshana kumsaidia yule mfiwa au yule aliyekufa kusafirisha maiti kwenda nyumbani. Sasa naona skimu ya WESTADI itatusaidia kwa sababu pia hata kama una ndugu nyumbani unaweza kutuma zile pesa nyumbani. Ukishalipa paundi 300 ndugu zako wanne wanaweza kutibiwa kule. Kwa hiyo kwa kweli nafikiri NSSF umetuletea product ambayo ni mwafaka kabisa kwa sisi ambao tunaishi ughaibuni.
Sasa kuna watu wengine nasema hii kitu kweli NSSF hii wanasema kweli 170 mambo yote haya. Inawezekana. Kule Marekani tayari kuna tushasafirisha maiti ngapi? 3. Tushapeleka nyumbani. Anafurahia sikia maiti tushapeleka nyumbani. Tushapeleka maiti 3 nyumbani. Ndio watu wakaanza kuamini hii kitu kumbe ni kweli. Lakini pia kuna msiba mmoja walichanga wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, hakuna kitu. Balozi akasema jamani NSSF, hebu saidieni angalau msafirishe mwili uwe kama ni marketing, mdonate hao watu waelewe hii kitu mbona imekuwa ngumu sana. Tukatoa pale dola 5,000, mwili ukapelekwa nyumbani. Watu msibani wakashangilia. Na pale tayari Marekani tuna wanachama zaidi ya 300 wameshaingia kwenye mpango huu. Na si hivyo tu, kuna watu hata nyumbani una wanafunzi, inatokea msiba, mwanafunzi pia anaweza akaingia kwenye mpango huu. Na jinsi ya kuingia, kwa ambayo mna vyombo, ukiingia kwenye website utaona link ya benefits, utaona link ya WESTADI na utaweza kujiregister online. Lakini kwa malipo itabidi ufanye kwa bank transfer, uweze kuwaya. Na hapo Uingereza benki ambayo tuna account nayo ni Citibank. Hapo Uingereza unaweza ukalipa. Au wengine wana vipi? Wana uwezo wa kulipa pia kule nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mpango ambao Rais atauzindua hapa Uingereza leo, na ni mpango ambao tunategemea. Nimeambiwa hapo kuna Watanzania zaidi ya 40,000. Wako wengi sana. Kwa hiyo nawashauri jamani, tuingie. Tuna mikataba na hospitali 375 nchi nzima. Sasa hizo zipo za serikali, zipo za private, zipo mashirika ya dini. Kwa hiyo ni hospitali nyingi tu kokote utakapokwenda. Labda ambao hawafahamu jamani, NSSF ni shirika la taifa la hifadhi ya jamii, is a pension scheme ambayo ni kubwa kuliko yote Tanzania, ambayo mwaka huu Juni itafikia net worth ya 2.6 trillion. Unanielewa? Kama ni ngapi hiyo translated in pound inakuwa ngapi? Pound bilioni moja, pound bilioni moja. Tuna ofisi 62, is the best scheme south of the Sahara. Ndio inajenga daraja la Kigamboni, ndio imejenga nusu ya University of Dodoma, ndio inajenga chuo cha Mandela kile cha Arusha, ndio inafikiria kuingia ubia kujenga barabara Chalinze 6 lane na mengine mengi. Kwa hiyo sasa tuna mikataba na mahospitali makubwa na tuna wanachama zaidi ya 600,000 Tanzania ambao kwenye mpango mahususi. Na nyinyi watu wa WESTADI mkiingia mtakuwa na uwezo pia wa kuaccess traditional scheme, ile intermittent scheme, na mtakuwa na uwezo wa kuaccess, mtakuwa priority ya kuaccess nyumba ambayo pia itakuwa topic ya leo wakati rais yupo.
It's a very good idea. Ni kwamba kama unalipa paundi 300, manake sisi binadamu bwana, hatujui kitachotokea. Eh? Leo tupo, kesho hatupo. Wote hapa, watu wengine hapa hawana savings, hawana nini. Lakini unajua ukitoa paundi 300, mwili wako unaweza kurudishwa nyumbani. Hata chochote kitachokutokea, mwili wako unaweza kukurudisha nyumbani. Licha ya hivyo, kule nyumbani, kuna watu unaambiwa ukinunua hii insurance ni kwamba unachagua watu wanne kutoka watu wanne nyumbani kwako, eh? I mean, watu wanne Tanzania ambao unaweza pia wakawa wanatibiwa bure.
Jamani, kwanza ukishaingia kwenye huu mpango unachagua mpaka next of kin. Yule ndiye atatupa taarifa au mmoja wapo wawili watatu kwamba huyu bwana amefariki. Akishafariki tunaangalia kule the funeral home ya karibu ni ipi. Tunalipa moja kwa moja hela kwenye funeral home. Sisi kuna mtu alifariki ndani ya siku 3 mwili ushaondoka. Sasa rushwa sasa kwa mfano wewe umeshafariki, umeshalipa nani lako 170. Unanipa rushwa shilingi ngapi ili nisafirishe mwili wako? Alafu unampa nani sasa? Unanielewa? Manake sasa huyu mtu ashafariki huko hapa. Unapiga simu Dar es Salaam kwa wahusika bwana wa Western report. Sasa mtu anakuambia huko Uingereza, bwana hebu weke kwenye akaunti yangu paundi 500 ndio nikutumie pesa. Practically not possible. It's not possible. Alafu hii ni skimu ambayo sisi hatuko hapa kwa ajili ya kutengeneza faida. Na tulifikiria kwamba hii skimu wakiingia watu wengi wakaingia wengi ikawa kubwa, say 30 40,000. Inaweza kuwa ni skimu ambayo ukienda Philippines, nikwambieni jamani, ukienda Philippines watu wote ambao wametoka nje ya Philippines wameacha hela tangu wanaacha, wao wanaacha airport. Wana skimu yao kwa ajili ya diaspora Philippines. Wako zaidi ya milioni 8. Ukitaka hata kurudi nyumbani, jinsi ya kurelocate home, wanapewa loans za jinsi ya kurelocate home. Na wanasiti mpaka kwenye bodi yao ya ile mifuko, wanachagua uongozi wa kusiti kwenye bodi. Ni kitu kinakuwa kikubwa sana. Kwa hiyo tusikione kama ni kitu kidogo, tukiweza kukifanyia kazi ni kitu ambacho kinaweza kuja kuwa kikubwa sana. Kwa sababu leo mnaweka 170, 170, 170, katika 170 wanaweza kufa 8 au 9, wengine hawafi. Baada ya hapo ikafikia mahali imekuwa kubwa mpaka unaanza kuzungumzia surrender value kwenye insurance. Kwa hiyo tusikione kama ni kitu kidogo. Lakini the value of £170 per year for yourself na ndugu zako nyumbani, utakuwa umefanyia kitu kikubwa sana, na wala rushwa haipo. Usifikirie rushwa jamani. Mambo yamebadilika sana siku hizi Tanzania. Yanaweza kuchange with time, with time, with time.
Kwa kweli ni mwitikio ni mwingi. Follow up question baada ya kikao zimekuwa nyingi kama ulivyoona wakati wa maswali ilikuwa mengi, ikabidi tukatishe kwa sababu ya muda, na hata wakati tumeenda huko. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa, tunategemea wanachama wataongezeka wengi kutoka Uingereza kama ilivyokuwa kwa Marekani.
Umesema tunaweza kuwasupport mashangazi zetu, baba zetu. Sasa baba yangu mimi ana miaka 80 kwenda juu. Maana nimejaribu kutafuta insurance Tanzania nzima, nimehangaika kweli, nimekosa. Sasa hapo utatusaidiaje sisi? Maana mimi niko tayari, lakini kwa ajili ya ndugu zangu wale walioko kule. Asante.
Ya, ukikata wewe unamnominate kutibiwa au unataka insurance ipi? Ukikata wewe hapa sisi in fact watu wengi kwa mfano Marekani kule ambao wameingia kwenye insurance hilo, wameingia, ameweka babu, mwingine bibi, amejua huyu ndio kila siku anapiga simu, babu anaumwa, bibi anaumwa. Kwa hiyo wewe mweke huyo huyo mzee wa miaka 80, mzee Njau mweke tu, basi tutamchukua moja kwa moja, haina tatizo.
Nyumba wengine wameshasema tayari kwamba wanajiunga kwenye mpango wa WESTADI, wengine wanasema wana watumishi wao, wengine wanasema wana kwenye makanisa
Kuna watu wao ambao waumini wao wataweza kuwaingiza katika mpango wa Westadi. Kwa hiyo tunategemea katika kipindi fupi mpango utakuwa maarufu hapo Uingereza kama ilivyo Marekani.
Je, bima hiyo uliyozungumza ni nzuri mkuu, lakini kuna limitation yoyote ya magonjwa baadhi inatibu, mengine inatibu, au inatibu magonjwa yote kwa ndugu zetu walioko nyumbani Tanzania?
Haya, mpango wa NSSF wa matibabu unaitwa Social Health Insurance Benefit, SHIB. Unatibu magonjwa yote kasoro yafuatayo. Si ndio? Kasoro yafuatayo. Yale magonjwa ambayo yako kwenye mpango wa serikali yapo: kifua kikuu, HIV, ukoma. Hatuwezi kufanya duplication kwa sababu hata serikali inatoa kodi za wananchi pamoja na wewe na mimi. Kama serikali inatibu yale magonjwa, hatuyarudi kutibiwa kwa sababu serikali inafanya nini? Inatibu bure. La pili, huu mfuko kuna magonjwa kama dialysis yale, mnajua? Yale ni ghali sana. Tukisema hivyo mpango huu utafanya nini? Utakufa. Pia hatupeleki watu nje ya nchi. Tunatibu Tanzania. Hapa hapo Tanzania. Lakini pia magonjwa mengine ambayo umejitakia hatutibu. Kuna magonjwa ya kujitakia yapo. Umefanya umeambiwa usinywe pombe, unakunywa. Kuna magonjwa ya kujitakia. Au urembo, unasema urembo, unaambiwa si unataka kuchonga meno, unataka tukutibie kuchonga meno, hatutibi. Hayo magonjwa hatutibi. Lakini the rest tropical diseases zote na mpaka sukari tunatibu. Magonjwa nyemelezi ya ukimwi nyemelezi, magonjwa nyemelezi yale tunatibu na tunalaza kwa siku 42 kwa mwaka. Ikifika siku ya 43 tunasema jamani, sasa familia nayo ifanye nini? Itusaidie. Na hii jamani, niwaambieni, hizi gharama zimefanyiwa utafiti. Tukitoa tu holela, mfuko wenyewe utafanya nini? Utakufa.
Kwa kweli nimefurahishwa sana na Watanzania ambapo wametana wengi, na imetia moyo, inaonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania kwa kweli sasa hivi tunabadilika, kwa sababu zamani vitu kama hivi watu walikuwa yani hawaoni kama ni vya muhimu sana kuhudhuria.
Ujumbe ambao ningependa kuwapa, ningependa kuwafahamisha kuhusu hiyo Westadi.
Kwa kweli ningewashauri mara ya pili ikitokea kitu kama hichi wafanye bidii ya kuja, kwa sababu tunapata kusoma mengi, tunaelimishwa mengi. Kwa hivyo ningewaomba mara ya pili kama hivi nini, mtu afanye bidii, aache shughuli nini na kuhudhuria, tukawa pamoja katika kufanikisha shughuli hizi.